Tumeona ananyumbulika. Kwa hiyo ni usajili ambao tayari wana Simba kitu walichokuwa nakitaka wamekipata. Miquissone karudi wa moto, umeona shuti lile limesogea kidogo. Yuko vizuri. Yule kushoto anayecheza na ndugu yangu wa Kongo huyu. Nani huyu bwana? Hatari. Anaufinya vibaya sana. Yaani nyuma tumekamilika, mbele tumekamilika.
Ndio.
Kikubwa tuseme alhamdulillah, tuombe.
Watani zenu unawaambia nini?
Niwape pole. Niwape pole kuanzia kwenye tamasha, niwape pole kuanzia kwenye management, niwape pole lakini mpaka kwenye vikosi. Simba ina kikosi kizuri, tuache ushabiki tuweke pembeni. Yaani tuwe wazalendo, ina kikosi kizuri. Haujamuona mcheza piano pale. Umeona kuna mtu kacheza piano? Hakuna mcheza piano. Mchezaji hawezi kuingia kusema dadi mimi na bwana. Huwezi. Wamekuja kufanya kazi, kazi mwaleta. Hatujaleta wacheza mapiano. Kiukweli mimi nasema asante kwa bodi ya wakurugenzi. Wamesajili wale wachezaji ambao tunawataka. Hilo ndio kubwa la kuzingatia. Tuseme asante. Tukutane tarehe 10 Tanga. Mbona mtu? Hii ni salamu kwa Singida. Unauliza taarabu Pemba? Hii ni salamu kwa Singida. Mimi ningewaambia Singida kama wanaipenda bodi yao wasiingize timu. Wasiingize timu. Kwa kikosi hichi wasiingize timu.
Kitawakuta nini?
Kitakuta kitu kizito sana. Unakumbuka kwa Mulutu walichofanywa? Walipinduliwa kichwa chini mguu juu hivi. Ndio tunaenda kuwapindua Singida. Mambo ya Kaumuluti papa.
Ndio.
Huu mziki mzito huu.
Watu wanasema ukilala Mwijaku leo utachoka sana kwa namna ambavyo ulicheza kwenye show ya Kiba.
Mimi hela yangu naipata kwa shida sana, mnivumilie. Hela yangu naipata kwa shida sana. Hata siku nikiwatambulisheni maendeleo yangu, jamani mnipongeze. Hela yangu naipata kwa tabu mno. Naipata kwa tabu mno.
Watu wanasema show ya Diamond ndio show kubwa kufanyika kwenye uwanja huu wa Taifa kuliko show yoyote.
Sisi hatuzungumzii watu malaya. Mtu ananunuliwa na sumni malaya. Hatuwezi kunitamkia malaya, hatumtaki kwanza. Unamtaja wa nini? Mtu hajitambui, haeleweki, duniani hayupo, mbinguni hayupo. Tazama mfalme, tunataka kuimba, hatutaki ushuke na nini, tunataka uimbe, tuone pumzi yako. Hapa hatutaki mambo ya kushuka sijui na vitu, tunataka kuimba. Mambo mengine mpelekee mkeo au hawara yako. Hey. Mna swali lingine?
Ndio.
Kuhusu mfalme?
Performance yake.
Umeona mfalme alivyopiga? Performance mmeona mfalme alichokifanya? Mimi sio dancer, mimi ndio mbunifu wa yale mavazi, mbunifu wa ubunifu wa kuingia. Tulikuwa tumekuja na farasi pale na kitololi chake mliona.
Na uliua sana, uliua sana. Ulipendeza sana.
Baadaye tukaambiwa na mheshimiwa waziri kutokana na kwato za farasi na kile kibasketi kitaharibu uwanja. Haraka haraka nikabadilisha utamaduni. Nikamvisha John, nikamwambia tembea kama mfalme. Akatembea, mimi napiga saluti, uwanja mzima tumezunguka. Hakuna msanii aliyewahi kupita na idea ile ya kubadilisha idea within a 10 second. Kimezuiliwa na mheshimiwa waziri kuingia kwa sababu zile kwato za farasi zingeharibu uwanja, lakini lile toroli la chuma lingeharibu uwanja. Kwa hiyo nikabadilisha mazingira hapo hapo dakika 0 na kila mtu kapenda. Kuna shabiki wa Simba hajapenda leo?
Tumependa bwana.
Na wote wamempokea mfalme Ali Kiba.
Kwa hiyo unyama ni mwingi.
Sio unyama, unyama umejaa na kumwagika. Tazama mfalme, alafu Ali alivyowapokea. Ali, mimi nimeongea naye, Ali analia kwa furaha ya mapenzi ya Simba. Anakuambia mapenzi ya Simba hayana figisu figisu. Hayana hivi sijui wewe unamwekea kauzibe asimuone, hapana. Nimempandisha juu kaenda kuonana na Salim Try Again, Salim Try Again bila kinyongo, kainama, kaweka. Karibu Simba na tunaenda naye Tanga. Hii ndio Simba. Simba haina makundi makundi. Yaani sio unajua na mtu fulani basi yule mtu fulani asikusalimie, hapana. Simba hamna hiyo. Kaja pale kapokea mashabiki wote wa Simba wamempenda kwa moyo wao. Nikamwambia Ali, tazama huu upendo, nenda ukaulipe. Kaulipe. Kaulipe huu upendo wa mashabiki wa Simba. Watu makoa yamewakauka hapa. Sikia hapo, mmempokea mjampokea? Sikia mapenzi ya mashabiki wa Simba.
Mwijaku, pia ulisema utamrudisha
Imekata moto. Labda utaenda kuingizia.
Ni sawa. Ni wachezaji wapya wa Simba ambao wanaonekana hapa. Anaonekana Andre Onana, lakini yuko pia Che Fondoh Malone, lakini pia yupo Jean Baleke. Wote wako hapa baada ya mchezo wa Simba ambao walikuwa wanacheza na Power Dynamos, mechi ambayo imeisha kwa mnyama Simba kupata ushindi wa goli 2-0. Muda huu wakiwa wanafanya utaratibu wa kuondoka hapa uwanjani. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na performance bora sana leo, na wanakofuata ni michezo ya ngao ya jamii pale Tanga, na wao Wako tayari kweli kweli kwenda kuwasha kule. Watu wanakuambia Che Fondoh Malone ni ukuta wa Yeriko, na kazi ambayo ameifanya leo imeonekana na uwezo wake, ubora wake umekuwa mkubwa sana, na yuko tayari kwa ajili ya kuwapambania wanasimba, yuko tayari kwa ajili ya kuwafanyia kikubwa wanasimba. Che Fondoh Malone huyu hapa ambaye anaonekana ukuta wa Yeriko huu wenyewe wanakuambia beki kweli kweli, beki kisiki. Lakini pia Andre Willy Onana yuko hapa, aliwajaza, alifunga goli la kwanza pale Benjamin Mkapa hapa ambapo Simba alikuwa anacheza na Power Dynamos, yeye ndiye ambaye aliweka kamba ya kwanza. Lakini pia yuko Jean Baleke, yuko pale akiwa naye ni miongoni mwa wachezaji wa Simba wako hapa wakiwa wanafanya maandalizi ya kuondoka hapa uwanjani kwa ajili ya sasa kwenda kupumzika, kwenda nyumbani. Wamefanya kazi kubwa sana leo. Andre Onana amefunga goli la kwanza leo. Lakini huyu ambaye tunamzungumzia ukuta wa Yeriko, nikimaanisha Che Fondoh Malone amefanya kazi kubwa sana leo uwanjani kwa uwezo mkubwa sana, na muda huu wanaondoka kwenda majumbani kwao wakiwa tayari wamefanya makubwa kwenye mchezo wa leo. Huyu hapa ambaye anatoka hapa, huyu hapa ni mlinzi wa kati huyu Che Fondoh Malone, lakini huyu ni Jean Baleke, lakini pia huyu ni Andre Willy Onana naye akiwa anaondoka hapa uwanjani baada ya kufunga goli leo. Naam. Andre Onana yuko hapa, ni huyu ambaye unamuona Andre Onana akiwa anataka kuondoka hapa uwanjani. Amefanya kitu kikubwa sana leo. Alifunga goli la kwanza na wachezaji wengi wa Simba wamemuona, wame enjoy kweli kweli bwana. Lakini huyu ni Jean Baleke. Jean Baleke na huyu kwenye gari ni huku kwenye gari ni huku kwenye na warembo hawa wanao wanaingia kwenye gari kuondoka kwenda nyumbani. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli, mchezo ulikuwa mzuri ambao Simba ameibuka na ushindi huo wa goli 2-0. Na gari hili sasa lina ondoka hapa uwanjani, na hawa ni wanaondoka hapa uwanjani.
Kwa hiyo hawa wanazidi kuboresha matamasha yao. Tamasha la leo lilikuwa la tofauti sana katika matamasha mengine yaliyopita. Hii tamasha la leo imewakuna wanasimba.
Utofauti wake ni upi?
Utofauti wake ukianza kuangalia pamoja na sajili zake, yaani sajili zake ambazo tumezipata sisi, ndio maana hapa nimeandika asante Mo, kwa sababu sisi ni tamasha la tofauti, ni kumrudisha mchezaji kutoka Al Ahly, timu kubwa Afrika, sio mchezo. Jose Miquissone amerudi tena Msimbazi.
Tumwangalie ukuta wa Yeriko sasa. Che Malone wanamuita Fondo hivyo. Umeona pacha yake na Inonga, kwanza tuanze kuzungumzia. Umepata faraja namna gani kuelekea msimu ujao?
Kile ni kitasa, ndio maana hata nina message hapa ya Mwana Yanga amesema yule ni mtu na nusu. Mwana Yanga mwenyewe kazungumza leo. Sisi ndo tulikuwa